Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa, somo letu ambalo leo tunakwenda kujifunza, somo letu au kichwa cha somo kinasema Zakayo akutana na Bwana Yesu. Zakayo anakutana na Bwana Yesu. Nimeeleza ya kwamba Yesu ni yule yule, hajabadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Yesu ni yule yule miaka 2000 iliyopita aliyekuwa anahubiriwa na mitume na manabii, ndiye ambaye leo tunamhubiri, hajabadilika. Dunia au ulimwengu unabadilika. Sura ya dunia haipo kama jinsi ilivyokuwa katika siku zile. Kuna sehemu zingine kulikuwa na mabonde yamesawazishwa. Kuna sehemu zingine ambazo zilikuwa na milima zikabomolewa. Kuna sehemu zingine ambazo milima imejitokeza. Kwa mfano nimesema volcano. Katika nchi moja kuna volcano iliyo hai ikainuka, na baada ya hapo kumetokea mlima. Na kuna sehemu zingine kumetokea mabonde ya ghafla kwa sababu mvua zimenyesha, alafu mabonde yakapita, yani maji yakapita yakatengeneza nyufa au yakatengeneza mabonde makubwa. Nilikuwa nikitazama katika TV na shangaa, lakini Yesu habadiliki, ni yule yule jana, leo na hata milele. Na mhubiri huyu Yesu miaka 2000 iliyopita aliyekutana na mtu mmoja anaitwa Zakayo. Katika Biblia kuna watu wawili, usije ukachanganye, kuna Zakayo na Lazaro. Tunazungumza habari za Zakayo. Mtu huyu alikuwa na sifa moja, alikuwa na sifa ya ufupi wa kimo. Huenda tungeliwekwa hapa, huenda huyu ndugu angelikuwa ananifikia hapa wapi, kiunoni hapa kidogo tu. Leo wangelikuwa mtaani wanasema Amoro, si Amoro. Wengine wangelisema Mbirikimo, wengine wangelimpa majina namna mbalimbali, watu wafupi wenye sifa hiyo. Lakini huyu mtu pia alikuwa na sifa ya tajiri. Alafu alikuwa ni mtoza ushuru. Sijui leo tungelisema watu wa namna gani katika serikali hii. TRA alikuwa anafanya kazi ya kukusanya kodi. Kwa hiyo pesa alikuwa nazo na alikuwa anazijua pesa. Lakini huyu mtu alikuwa na sifa ya kwamba alikuwa ni mtu mwonevu sana. Alikuwa mwonevu sana. Kwa hiyo aliwanyang'anya watu hata kile walichokuwa wanatakiwa kutoa, aliwazidishia wakati mwingine. Kulikuwa na lawama, yani alikuwa wanamlaumu. Unavyojua kwamba mtu mtoza ushuru, watu saa nyingine anakuja anakubambikia, hakupi ile ya kweli, anaweka na ya kwake. Kwa hiyo tabia hizo alikuwa nazo Zakayo. Lakini mtu huyu pia tabia nyingine aliyokuwa nayo, alikuwa hajaokoka. Ila alikuwa anasikia habari za nani? Za Yesu. Unaweza ukawepo hapa unasikia habari za Yesu, lakini hajakuokoa au hujaokoka, hujakutana naye. Unajua ukikutana na Yesu, sifa ambayo itakayokwenda kutokea, lazima utakuwa na mabadiliko. Utabadilika. Sura yako itabaki pale pale jinsi ulivyo, kama ni mwanamume au ni mwanamke, utabakia na sura yako ile. Lakini kuna mabadiliko ya tunayokwenda kuyazungumza, mabadiliko ya kiroho, ambayo mabadiliko ya kiroho yanaleta sura hata ya tabia ya mtu inabadilika. Kwa hiyo Zakayo alikuwa na sifa nyingi ambazo watu wengine walimchukia, wengine walimpenda. Wale waliokuwa wanampenda kwa tabia hizo, wenda naye alikuwa anapata watu wanakaa nao, anazungumza nao, wanakubaliana, labda katika serikali ile au katika mambo fulani au katika kazini mwao. Kuna watu ambao walikuwa wanashirikiana naye.
Walimjua kabisa kwamba huyu mtu ana sifa ya namna hii. Sijui wewe baba au mama, binti au kijana, unajulikana namna gani? Wako wakina Zakayo leo, wako wakina Zakayo, japo kuwa ni warefu katika, inawezekana wako makanisani au wako Mwanza, ni warefu sana, lakini katika tabia za Zakayo huenda ni mmoja wapo. Wewe ni mtu ambaye unafanana na Zakayo kwa tabia hiyo, kwa maisha ulionayo, kwa mwenendo ulionao, unahitaji kukutana na Yesu. Hebu tuangalie maandiko yanasemaje katika Luka sura ya 19, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Mstari wa kwanza sura ya 19 Luka, mstari wa kwanza hadi wa 10. Tusikilize habari za mtu huyu.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mara hapa Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko,
Ndiyo. Alipoingia Yeriko, nani huyu?
Yesu
Yesu alikuwa anatembea akaingia katika mji wa Yeriko.
alipita katikati yake.
Alikuwa anapita katikati ya njia. Kwa mfano hapa Mwanza, barabara mashuhuri ni barabara ya Nyerere Road. Sasa Yesu apite hapo. Ndiyo.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Na tazama, kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Zakayo katika mji ule.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
Huyu alikuwa ni mtu mkubwa. Naposema mkubwa, inawezekana labda umri wake ulikuwa mkubwa, lakini ni kwa sababu ya hadhi yake au cheo alichokuwa nacho.
naye ni tajiri.
Alikuwa pia ni tajiri,
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani,
lakini moyo wake alikuwa akitafuta kumjua huyu Yesu ni mtu wa namna gani.
asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
Kwa hiyo alikuwa anajitahidi, lakini siku moja aliposikia habari za Yesu anapita Yeriko katika mji ule, kwenye barabara katikati ya mji, akatamani sana amwone Yesu ni wa mtu wa namna gani.
Lakini asiweze kwa sababu ya umati wa watu,
Hakuweza kumwona Yesu kwa sababu Yesu alikuwa amezungukwa na watu. Watu ni wengi sana, walitamani kumwona Yesu.
maana ni mfupi wa kimo.
Sasa huyu Zakayo alikuwa na sifa ya ufupi wa kimo.
Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
Alipoona ya kwamba kwa ufupi ule akijaribu hata kuongeza vitu vya kuangalia hawezi kumuona huyu Yesu kwa urahisi, akawaza namna ya kuweza kuona. Kwa hiyo akajua kwamba Yesu ataelekea mwelekeo huu, akakimbia akaenda huko, akakutana kuna mti unaitwa mkuyu, akapanda juu yake.
Na Yesu alipofika mahala pale,
Yesu alipofika mahali pale na watu walikuwa wakimzunguka pande zote, Yesu anaendelea, maana ana lengo la kwenda kufanya injili mahali fulani.
alitazama juu,
Yesu akatazama juu.
akamwambia,
Alipoona akamwona Zakayo amekaa juu mahali pale, akamwambia, Zakayo, nakuomba shuka upesi.
Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Yaani leo safari hii inanipasa mimi leo kushinda nyumbani mwako wewe Zakayo. Leo chakula si na nini ni nyumbani mwako.
Akafanya haraka akashuka,
Zakayo akafanya jambo moja, akashuka kwenye mkuyu, akashikamana na Yesu.
akamkaribisha kwa furaha.
Akamkaribisha kwa furaha na Yesu akamkumbatia kwa furaha, wakaenda mpaka nyumbani mwa Zakayo.
Hata watu walipoona walinung'unika wote,
Hata watu walipokuwa wanamuona Yesu wakaanza kunung'unika.
walinung'unika wote wakisema,
Wote watu wakanung'unika. Unajua wakisema,
ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
inakuwaje huyu Yesu mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai? Wanajua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu, asiyekuwa na doa, asiyekuwa na dhambi.
Hai.
Imekuwaje huyu Yesu anakwenda kuingia kwa Lazaro, kwa Zakayo? Inakuwaje?
Zakayo akasimama akamwambia,
Zakayo akasimama akamwambia Yesu, Bwana, tazama Bwana,
Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
nusu ya mali yangu. Maana Biblia imesema alikuwa tajiri. Nusu ya mali yangu, anasimama anasema leo naitoa kwa ajili ya masikini.
na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila,
Kama nimemnyang'anya mtu kwa hila, namrudishia mara mara nne.
namrudishia mara nne. Nne. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani mwa Zakayo, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa
Kwa kuwa mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
kile kilichopotea.
Naomba usikilize mpendwa, Bwana apewe sifa. Tuna habari njema za ufalme wa mbinguni. Baba sikiliza, mama sikiliza, binti sikiliza, kijana sikiliza habari hizi. Kwa nini tunajifunza habari za Zakayo? Nimeeleza habari za sifa zake alizokuwa nazo. Alikuwa ni mtu tajiri, hakuwa masikini, hakuwa hohe hahe. Alikuwa ni mtu aliyekuwa anavyo. Kama ni kubarikiwa, alikuwa amebarikiwa kwa namna hiyo. Sasa sijui ni kwa wizi au kwa namna gani, lakini ndivyo. Alikuwa amepata kwa njia isiyo nzuri, kwa hila. Hiyo ndio sifa yako. Kuna mambo mengi yapo leo, hata leo makanisani wako Wakristo ambao wana sifa, lakini sio sifa iliyo nzuri au njema. Na mahali pale ulipo baba au binti au kijana, unahitaji msaada kama wa Zakayo. Leo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Leo fungua moyo wako. Maadamu Yesu yupo hapa, Yesu anahubiriwa kwa usahihi. Yesu yupo, mwana wa Mungu aliye hai, anapita katika mahali hapa kwa uweza wake wa pekee na kwa nguvu zake za pekee na kwa neno lake. Yuko kwa anatazama na kuchunguza mioyo ya watu jinsi ilivyo. Inawezekana mpendwa, wewe ni Zakayo wa leo, acha wa siku zile, ni Zakayo wa leo, na una shida, unahitaji kupokea kukutana na Yesu. Yesu apate kuweza kubadilisha maisha ulionayo. Unajua kuna mtu mwingine niwahi kufika mahali pengine, huyu naye anaimba kwaya, anaimba kwaya. Unajua watu wanakushangaa kama Zakayo. Watu walikuwa wanamshangaa, huyu naye ameingia kwenye kwaya ya watu wa Mungu. Tunajua pale ndipo warokole walipo, wameokoka wanampenda, na huyu naye anaimba, huyu naye anaingia kwenye kanisa lile. Naomba ujitathmini, naomba mtu wa Mungu uanze kujichunguza. La Zakayo, huyu mtu Yesu alipokuwa anapita katika mji ule, na Zakayo anatafuta namna ya kumkutana na Yesu. Yesu alipofika na kuangalia pale alipokuwepo, akamkuta amekaa mahali ambapo anawaza namna gani niweze kumwona huyu Yesu. Inawezekana umefika hapa si kwa bahati mbaya leo. Huu ndio mkuyu wako. Hii ndio nafasi yako pekee. Ndugu yangu, baba au mama, hii ndio nafasi yako ya kukutana na Yesu leo. Yesu asikupite. Jitahidi katika mchana huu wa leo, hakikisha kwamba maisha yako umeyarekebisha. Nani atatengeneza maisha yako? Yesu yupo kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Inawezekana kule mtaani wanakujua, watu wanalalamika, wewe ni jambazi la kutisha. Inawezekana wanakujua wewe ni fyagia fyagia, wewe ni jamvi la wageni. Wanakujua wewe si mtu wa kawaida. Wanakushangaa binti, maisha yako hayaelezeki vizuri huko mitaani. Wanapokutazama, wanapokuangalia mwenendo wako jinsi unavyokwenda, wanashangaa. Lakini leo nataka kukwambia mpendwa, iko habari njema. Kama utampa Yesu moyo wako, Yesu aingie. Neno la Mungu linasema Huyu Yesu akiingia, na akiingia na damu yake iliyomwagika msalabani. Kumbuka alikufa miaka hiyo msalabani, akapigwa mijeledi, damu ikatoka katika mwili wake. Kusudi ni kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Zakayo alikuwa amepotea, alikuwa ni mtu mwizi. Zakayo alikuwa amepotea. Inawezekana umepotea mpendwa, dhambi yako ni uzinzi na uasherati. Inawezekana mpendwa umepotea, maisha yako ni mabaya katika ulimwengu huu tulionao wa leo. Inawezekana mpendwa, sifa zako si nzuri hata mbele za Mungu. Mungu anajua ya kwamba sifa zako si nzuri. Wewe ni binti ambaye wanakujua, hata Nyakabungo anakujua, Mwanza anakujua. Inawezekana ni mama ambaye unajulikana, lakini sifa yako si sifa njema, ni sifa iliyo mbaya, ni sifa ambayo inanuka mbele za Bwana. Lakini nataka kukuletea habari njema ya kwamba huyu Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu amekuja kwa ajili yako baba, yako mama, yako binti, yako mtu wa Mungu. Yesu amekuja kwa ajili yako ili kusudi uokoke. Maana maandiko yanasema amekuja kuokoa kilichopotea. Inawezekana umepotea mpendwa, dhambi imekupoteza. Hata kama uko kwenye kwaya, dhambi imekupoteza. Inawezekana uko kanisani, kwenye chama cha wamama au cha wababa, dhambi imekupoteza. Au inawezekana uko kwenye vijana, dhambi imekupoteza. Leo hebu angalia, kama Yesu atarudi kwa ajili ya hukumu, utakuwa wapi mpendwa? Hivyo ni wakati wa kutengeneza maisha yako kama Zakayo. Hebu mruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, aingie katika maisha yako, abadilishe. Yesu yuko tayari kuondoa hiyo dhambi iliyoko ndani ya maisha yako, iliyokulemea, inayokutesa, inayokufanya hata ushindwe kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, kumheshimu Mungu, kuishi maisha yaliyo matakatifu. Hivyo mtu wa Mungu, sikiliza, huu ni wakati wa kutengeneza mambo yako. Kuna watu wengine wapendwa, nilifika mahali fulani, mchungaji, tunakuomba Bwana na tunaomba uje ili ufanye mazishi kwa ajili ya ndugu fulani. Nilipofika mahali pale naanza kuhubiri, watu wanaanza kucheka. Wanaanza kucheka. Na kwenda kuangalia hao watu, mbona hii kaburi haliishi, halimaliziki mapema? Nikakuta wamechimba shimo la kutoka futi 10, zaidi ya 12. Wanasema huyo mjanja azikwe asije akafufua, akafanya nini? Akarudi. Wanakujua ni mama mchawi, wanakujua ni baba mchawi. Huenda labda hilo kaburi tulikijengwa la namna hii, wanajua labda unaweza wakatoka. Wao wanazika, wanashindilia kabisa kabisa. Jamani, mbona huyu mfu mnamshindilia namna hii mpaka mnashindilia vijana? Wanashindilia, asirudi huyo mtu. Umekuwa tishio hata kwenye ndoa za watu, umekuwa tishio kwenye maisha yako kijana, umekuwa tishio, maisha yako hayako vizuri. Lakini leo nakwambia mpendwa, tengeneza mambo yako. Yesu akiingia katika mambo yako kama alivyoingia ndani ya Zakayo. Yesu alipoingia katika nyumba ya Zakayo na alipoingia ndani ya Zakayo, mambo yakabadilika. Zakayo akatubu dhambi yake, akaachana na dhambi, akasimama wazi wazi mbele za watu, akasema, kama kuna mtu nimemnyang'anya mali yake, nitamrudishia mara ngapi? Mara 4 nitamrudishia. Hiyo ni toba ya ajabu, huko ni kutubu kwa ajabu. Kama kuna mtu nimemwibia, nitakwenda kumrudishia. Hiyo ni toba ya ajabu. Inawezekana mpendwa, liko gereza ambalo limekufunga, umekuwa kama Zakayo, unahitaji msaada wa kukombolewa. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Hebu sikiliza mpendwa, Wito wa Yesu Kristo ambao analeta kwa ajili yako leo, anahitaji ugeuke, anataka uache dhambi. Anatoa wito kwa vijana, anatoa wito kwa wamama, anatoa wito kwa watoto, anatoa wito kwa wanakwaya, anatoa wito kwa vijana CGM, anatoa wito kwa ajili ya kila mmoja. Neno la Mungu linasemaje? Hebu sikiliza mpendwa.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30.
11 Ndio.
Mara hapa Biblia inasema, njoni kwangu
Yes. Yesu anasema njoni kwangu
ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
ninyi nyote wakina baba, wakina mama, vijana na mabinti, mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, Naam, anasema nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu,
Leo jitie nira ya Kristo.
mjifunze kwangu,
Leo jifunze kwa Kristo.
kwa kuwa mimi ni mpole
Yesu anasema mimi ni mpole, anataka na wewe uwe mpole.
na mnyenyekevu wa moyo,
Yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Yesu anataka uwe mnyenyekevu wa moyo.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Anasema mtapata raha kama mtamjivika Kristo katika maisha yenu. Utajivika wokovu katika maisha yako. Anasema itakuwa ni raha. Tazama, tuna raha ndani ya Kristo kwa sababu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Watu waliomwokoka, watu waliompokea Yesu, watu waliomkubali Yesu wamebadilishwa maisha yao. Hawako katika mitego ya shetani, hawako katika mizigo ya shetani, hawako katika mateso ya shetani, hawako katika vifungo vya shetani. Wamekombolewa. Hawako kwenye mzigo wa dhambi. Kwa nini uteseke na uchawi? Kwa nini uteseke kwenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini uteseke na uzinzi na uasherati? Na wakati Yesu anakuja kuhukumu dunia, kwa nini usitoke katika vifungo hivyo? Leo ukamwamini, leo ukamkubali, leo ukampa moyo wako kijana, ukamwambia Yesu niko hapa, kama Zakayo alivyokubali akasema, Yesu naomba leo ingie nyumbani mwako, ingia nyumbani mwangu. Yesu naye akasema leo naingia nyumbani mwa Zakayo, na leo kutakuwepo uponyaji ndani ya nyumba ya Zakayo. Yesu akaingia, na alipoingia analeta mabadiliko. Ndipo huyu Zakayo akatubu dhambi yake. Leo tubu dhambi zako mbele za watu wapate kuamini ya kwamba mpendwa, umeachana na dhambi, umemgeukia Yesu, umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana baada ya hapo iko inakuja hukumu. Biblia yatangaza baada ya hapo inakuja hukumu. Yesu atarudi mara ya pili, na akirudi mara ya pili anakuja kuhukumu dunia. Anakuja kuwabagua kama kondoo na mbuzi wanadamu. Anakuja kuwabagua wenye dhambi na walio hai. Walio safi watakwenda katika mbingu ambazo Mungu ameziandaa, na wale ambao si safi watakwenda jehanamu ya moto, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Siku nyingine tutazungumza habari ya jehanamu, ili kusudi wale mpendwa, jehanamu hivyo jinsi ilivyo ya kutisha. Kwa hiyo kama leo utamkataa Yesu, hutampa nafasi au kibali Yesu aingie ndani ya moyo wako na kuondoa mambo yote yaliyo mabaya na machafu, ujue kwamba iko jehanamu inasubiri, awe mwanamke, awe mwanamume, awe kijana, awe binti, uwe na sura iliyo nzuri, uwe mfupi kama Zakayo, uwe mrefu kama Masai, uwe mnene kama Yushurini aliyenenepa alafu akamsahau Kristo akamtupilia mbali. Nataka kukwambia ya kwamba hukumu ipo, baba, mama, binti, kijana, pale pale ukifanya vizuri na ukaamua na ukamfuata Yesu katika maisha yako, ukampa nafasi akatawala, ndugu, uzima wa milele upo kwa ajili yako. Na kama utamkataa Yesu, huyu ndiye mhubiri, huyu Yesu Mwokozi, kama utamkataa, neno lake lasema naye atakukataa siku ile ya mwisho. Atasema ondoka kwangu, sikujui.
Na ndipo hapo itakapokuwa kilio na kusaga meno. Watu watalia na kuomboleza. Watu watateseka milele na milele isiyokuwa na mwisho. Lakini ili uepuke na hukumu hiyo, mkubali Yesu, mruhusu Yesu, mkaribishe Yesu, mpe nafasi Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aingie ndani ya moyo wako, alete mabadiliko. Mabadiliko ni haya. Inawezekana ulikuwa na hasira, hasira yako itakwisha leo. Inawezekana ulikuwa mwizi, wizi utakwisha, roho ya wizi itakwisha. Inawezekana ulikuwa na mtu mbaya, matusi, maana Biblia imesema matusi yasitoke vinywani mwenu. Lakini kuna mtu nakuta anakung'uta matusi mbele za watu, mlokole, amejificha kwenye dini ya kulokoka, alafu anamaliza anabwaga matusi mazito mazito. Leo Mungu anataka akufanye uwe mwokovu uliokoka safi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema njooni, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Atakupumzisha. Tusimame. Tusimame. Tutakwenda kuimba wimbo huu.